Juzi tu katoka kuniambia hapa Zuma Udaku, akaunti yangu imehakiwa. Tabia mbaya, tabia mbaya. Yaani anataka hiki kizazi cha sasa hivi hichi kipya hichi. Hichi kipya hichi kizazi cha sasa hivi ambacho kimezaliwa. Ana lazima kimjue. Sasa tatizo kinakujua vibaya. Hichi kizazi kinakujua vibaya. Video ulitaka mwenyewe ipo. Wewe video ulisema mwenyewe irekodiwe. Sio uko unamtumia bwana wako, sio uko unamtumia nani sijui. Mimi nikaacha video kwenye simu yako. Na nguo zangu timamu nimezivaa. Sijawahi kukaa na ile video kwenye simu yangu hata mara moja. Uchunguzi utafanywa kama ni wa kufanyika, kama sijui na nini sijui kitakachofanywa sijui. Lakini video umeziposti mwenyewe. Ni tabia yako ya kuposti video mwenyewe, unamtumiaga Mange Kimambi, wewe nao vichaa wenzako wanaokuchanganya akili, hawana akili kama vile mwenyewe huna akili. Mwisho wa siku unabishana, uchi ni wako ndio unaonekana. Nikwambie tu, mwisho wa siku hao wanaokusapoti, uchi unaonekana ni uchi wako. Kumbuka, umeposti mwenyewe na uchi unaonekana ni uchi wako. Hao wanakufanya si nini nini? Wao uchi zao zote ziko kwenye chupi. Zote ziko kwenye chupi. Wewe ndio unaonekana. Unaonekana huna akili, wanakuona kabisa huna akili, ndio wanakutumia zaidi ili akili izidi kupotoka. Usiwe na akili. Sasa mimi ndo niloposti, aleta ushahidi, mimi ndo niloposti. Ushahidi ana. Huyo ndo mtu, yaani wewe unamjua au sio unamsikia? Yeye kitu anacho ushahidi asikiposti. Chizi, kila mtu anamjua chizi yule. Yaani mtu yeyote ambaye anamjua anamjua chizi. Nyinyi mnamuona hapa kwenye TikTok mnamuona ana akili. Yule chizi haogopi hata kuposti uchi wake yule. Haogopi hata kufanya nini. Yaani haogopi chochote. Yaani kama maisha yake kwa watoto wake ashainulia mikono, hata yake mwenyewe hawezi kuyaogopa. Pumbavu sana. Mimi nikose kujiposti huko Snapchat nipendwe na wanawake, nije kumposti yeye uchi. Kwa kazi gani? Uchi wake utakuja kumsaidia nini? Uchi wake kauposti mwenyewe maana anao mwenyewe. Yaani uchi anao mwenyewe. Uchi wake. Alafu hizo video hata sijui, yaani sasa, yaani vitu ambavyo sivijui hata ni vya miaka mingapi iliyopita. Nimebadilisha simu mara ngapi mimi? Yeye mwenyewe anajua. Mara ngapi nimebadilisha simu? Anajiposti, wewe usibishane, na kama unabishana kwenda huko usinichoshe. Kajiposti mwenyewe, na angekuwa hajapostiwa angeenda kashtaki polisi. Ningekuwa nimepigiwa simu. Amejiposti mwenyewe. Sasa wewe bishana utajijua ana chizi sasa. Huyu anakuelekea ana chizi. Miaka mitatu Zuma Udaku, miaka mitatu sijui 2020 ngapi huko nyuma, 2023 sijui 2022 ndio nimedate na huyo mdada mimi. 2020 sijui ngapi nilikuwa mdogo. Hata hizo video mkiziangalia nilikuwa mdogo. Mpaka Vanessa yuacheka. Maana hiyo siku ya birthday tulikuwa na Vanessa.
Anasema eti amepigiwa simu birthday.
Eti Vanessa mimi si
What? Kwenye birthday yetu kupiga
hata siku ya birthday yangu mimi nimelia nikamwambia Anisha anipeleke, hata hamjui hata ni nani wewe, hata hamjui, hamfahamu.
kwa hata amfahamu, hata hatumjui huyo mtu.
Maana siku ya birthday tuko wanne, niko mimi, niko na Vanessa.
Kwenye birthday tuko wanne. Pumbavu huyo mshenzi.
Maana Vanessa mwenyewe ni mtu ambaye ni mtu aswa. Yaani mtu ambaye ni sasa asiniposti mimi, amposti huyu anayetaka kutrend. Maana yake mimi sitaki kutrend. Sitaki upumbavu mimi kuchafuliana chafuliana majina kwenye mitandao. Spox yani hata havisemeki hapa. Yaani ni vitu vikubwa ndugu yangu, sijui video za uchi, sijui za nani huko. Ni mimi ndo nasemekana nimeziposti. Sasa nilikuwa leo sipo, yani leo nilikuwa sipo haswa, kwa niko zangu busy na mambo yangu. Ndio jioni nimerudi nimepatana na hizo video, maana niliambiwa afu sasa sikuzielewa. Ndio nikaja nikaziona nikasema hey, bora nisingeziona. Yaani nimeziona zimenichanganya nikashindwa mpaka kukaa hapa ndani. Na bora ulize hilo swali, niziposti kwani mimi ninazo hizo video au nishawahi kuwa nazo hizo video? Sijawahi kuwa nazo. Zuma Udaku, mimi sitaki kuwa star wa kipumbavu jamani.
Niambie.
Mimi kinachonikwaza ni mtu kusema nimemposti. Tena anakuja kabisa anasema, "Oh, Malulu ndo ameniposti." Yaani sipendi kuchafuliwa jina, sitaki. Sema umejiposti mwenyewe kwa stress zako, kama sijui una stress zako, sijui una matatizo ya akili sielewi. Maana mimi hata mtu timamu kwa kweli hawezi kufanya vitu kama hivyo. Sasa aseme video amezipostia nini? Hakuna mtu alioziposti, kaa posti mwenyewe, ni tabia yake. Si mara ya kwanza. Zamani sasa akimuuzia Mange mwenyewe anamtumia video, yani Mange yeye ndo analipa watu, lakini yeye ndo alikuwa anamlipa Mange ili apostiwe. Kataka mwenyewe kurekodi. Kataka mwenyewe kurekodi, sijui kwa rekodi ya nini mimi. Mimi nikataka kurekodi si mngeniona uchi, mimi mmeniona uchi. Mimi nina nguo zangu.
Kwa sababu nilikuwa sitaki, alitaka mwenyewe video zake, alikuwa ana kazi nazo. Hata sijui kwa alikoziuza, sijui kama zilishindikana au ilikuwaje, sijui mpaka akaja akaziposti hapa. Sijui hapo hata sijui ameziposti wapi kwanza hizo video. Ndo zake yani bora, alafu Zuma Udaku anamjua. Yani bora hata wewe unajua watu wa zamani ndo wanaomjua ule msichana. Watu wa zamani ndo wanaomjua. Mimi nimeishi naye, alikuwa anauza video kwa Mange. Naamka asubuhi nashangaa nimepostiwa kwa Mange. Oh, sijui tomboy nini na nini, nashangaa hizi video zimetoka wapi? Pita pita naona mtu amechati. Kuchati mpaka video yani ni mtu ambaye anataka umaarufu ambao sasa hauna hata maana. Sasa mimi sitaki anitaje kwenye mambo yake. Aseme video ameziposti mwenyewe, kama alikuwa ana hasira, sijui kama alikuwa ni sielewi maana alikuwa nani, maana mtu.
Hey guys, mambo zenu, mko poa jamani? Za masiku 2 3 4 5 ni hivi. Akaunti yangu kubwa ya TikTok Poppy kaichukua, so kaichukua kaidelete akaunti yangu. But in this life naombeni tu niwaambie kitu kimoja. Don't trust anyone. Yani usije ukamwamini mtu. Mimi ambao nawaaminigi siku zote huwa wanani fucked up. The way nilivyokuwa namwamini Poppy, mimi sikutegemea leo kama angeweza kuja kudelete account yangu kwa sababu tu ya maugomvi yasiokuwa na kichwa wala miguu, kulimbikiza vitu inside ndani ya nafsi yake na nini. Kwa hiyo mtu anakuwa na jealous na wewe, sijui kama mnanielewa. Aliamua tu kudelete account yangu kwa sababu tu tulipishana Kiswahili, tushindwa kuelewana. Yeye ana hasira, jeuri, mi jeuri. Kwa hiyo hicho ndo kilichotokea. Hii ni part 1. Kwa basi bwana, mimi na BFF wangu tulizinguana huko kwenye vilabuni, I mean maklabu huko nini. Ugomvi ndo ulianzia huko, tukafika hadi nyumbani, ugomvi mkubwa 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 mkubwa. Basi asubuhi akadecide aondoke zake, mimi nikamwambia it's fine, kama unataka kuondoka. Akaondoka, akafika kwao, tukawa tunaongea vizuri, tukawa tuko poa, lakini kuna muda tunagombana, yani vitu kama hivyo. Then kuna siku tu nilikuwa nimekaa, akaniambia anataka kureset email zake za Snapchat aweze kupata na TikTok yake. Nikamfanyia tulivyokuwa tuna roho nyepesi, nikafanya kwa moyo wangu huu mmoja. Kumbe vile mimi ninavyofanya, mwenzangu kumbe naye kule anachukua information zangu za Gmail yangu, kwa sababu tulikuwa tunatumia simu hii. Unaona, wakati anachukua information zangu za Gmail, kuna muda nikakuta tu account yangu ya TikTok siwezi kuingia. Nikampigia simu, akaniambia alikuwa na seti sijui vitu vyake vipi, mimi nikasign upya nikaingia. Baada ya kuingia nikaendelea kutumia TikTok yangu, niliingia live usiku, and then the next day marafiki zangu walikuja. Hiyo ndio siku ambayo sasa alichukua account yangu. Tukawa tumekaa na marafiki zangu, tukajibishana tu kitu kidogo sana kwenye message kuhusiana na baadhi ya vitu kuvituma vimfikie yeye. Mimi sasa unajua mimi siwezagi sana kuongea kuhusiana na majibu machafu. Nikaamua tu kublock ile namba yake kwa muda ili tusifanye nini, tusiendelee kubishana. Baada ya mimi kublock, alichokifanya yeye alienda viral. Nimekaa tu hivi na TikTok yangu, nilishangaa nimetolewa and then siwezi kuingia, nikisearch account yangu siioni. Na zile kauli ambazo